Kumbe kuna uchaguzi ambao unafanyikana kule mbinguni, kwamba Mungu anasema huyu ni wa kupotea, huyu ndiye atakuja kumsulubisha Yesu, baadaye atajinyonga na atakufa, ataenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Farao, kwamba mimi ndio nitafanya moyo wake ukuwe mgumu na ataenda kufia katika bahari na hatakuwa ametubia hata kidogo. Kuna watu wamewekwa namna ile. Sasa wale watu ndio mbwa mwitu ambao wamewekwa hapa duniani ili kwamba watese watu wa Mungu, wasababishe matukio mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia katika kitabu kile cha Mathayo 23 na ule mstari wa 33, Yesu pia anaongelea kuhusiana hiki kizazi. Na hao ndio sasa mbwa mwitu wale ambao ninazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 29, Paulo anasema ya kwamba najua muda ule ambao nitaondoka, wapo mbwa mwitu wakali ambao watatumwa katikati ya kundi, nao watatapanya kundi. Yesu alikuwa anaongelea kuhusiana hawa watu ambao ni watu hawajaokoka. Kumbe wakati mwingine wanakujanga ndani ya kanisa kama watu kabisa. Unaona huyu ni mtu lakini mbwa mwitu ametumwa na shetani ili kuja kutapanya kundi. Sasa Paulo anawaambia, najua mimi nikiondoka, siku ile nitakufa, wakati ule nitashikwa, nipelekwe gerezani, kuna mbwa mwitu atakuja. Anawaita mbwa mwitu, lakini watakuja kama watu kabisa. Ni mtu unampea cheo kanisani, anatoa sadaka sana, lakini mbwa mwitu. Lakini yule mtu ajenda yake ni atapanye kundi. Mwanzoni ukimwangalia utaona ni kama mtu mzuri tu anafaa, ni mtu ambaye anaonekana ni kama yule mtu ni wa msaada sana madhabahuni, lakini kiukweli ni kwamba yule mtu atakuwa amekuja kufuruga kundi. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorinto 15:32 anasema kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali wa Efeso. Anaongelea wao hao mbwa mwitu ambao walikuja kama wanadamu, ni wanadamu kabisa. Ukitaka kujua mambo ya kupigana vita ya kiroho utaangalia kitabu cha Waefeso, maana kitabu cha Waefeso Paulo hapo amepigana vita sana. Ndio maana hata huko ndio amesema, kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, falme na vitu kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo anasema akiwa kwenye kanisa lingine la Wakorinto, anasema alipokuwa Efeso alipigana na hayawani wa Efeso. Anaongelea kuhusiana na mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao kanisani atakuja huyu mtu anatoa sadaka, anajitoa kabisa, lakini ni uzao wa Ibilisi, ni kizazi cha nyoka, ni mbwa mwitu ambao wakali wamekuja ili kuharibu kundi. Hapa lazima mchungaji akuwe ako na nguvu za kutosha ili kujilinda dhidi na ile kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndio nilikuwa nimefikia kwamba huyu mchungaji, maana yeye ndiye target kubwa sana. Huyu mchungaji ili awe salama anapochunga kondoo lazima afanye nini? Lazima awe na nini? Number one, mchungaji ili awe mlinzi mzuri wa kondoo na awalinde sawa, lazima ahakikishe kwamba ako na nguvu na mamlaka. Ndio maana ya ile fimbo ya mchungaji. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Luka mlango wa 9 na mstari wa kwanza, maandiko anasema Yesu alipokuwa na watuma mitume wake akawaambia, nawapa nguvu na mamlaka juu ya kila pepo na kuwaponya maradhi. Kabla Yesu hajawatuma, kwanza alihakikisha amewapea nguvu na mamlaka juu ya kila pepo, maana alijua kuna watu ambao watakuwa wamepagawa na mapepo ya mbwa mwitu ndani yao, na wanaweza wakawapiga, wanaweza wakawaua, wanaweza wakawatapanya, wanaweza wakaweka maroho mabaya ndani yao watu. Akawapea nguvu na mamlaka. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mstari wa 26, maandiko yanasema akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitawala na kuitisha. Mtu hawezi akatawala kama hana mamlaka.
Mtu hawezi akatawala kama hana nguvu. Kwa hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza alihakikisha kwamba amempea nguvu na mamlaka ili atawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukatawala katikati ya mbwa mwitu kama huna nguvu na mamlaka. That is point number one. Number two, ili mchungaji awe salama akichunga kundi, lazima avae silaha ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6:12. Nitaeleza siku ingine kwenye topic nyingine kuhusiana na zile silaha ambazo ni dirii ya haki, kifuani, vitu kama hizo hizo zote, wokovu kama cheveo ya wokovu, vitu kama hizo zote. Hizo ni silaha ambazo mchungaji lazima akuwe amezivaa ili aende kupigana vita na mbwa mwitu, kama mbwa mwitu itatokea wataanzisha vita na huyu mchungaji. Kumbuka maandiko yanasema nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watagawanyika. Kwa hivyo unapojiandaa kama mchungaji ili kwenda kuanzisha kanisa ama kuwa na kundi ambao unalichunga, watu ambao unawekea spiritual cover, lazima ukuwe umejiandaa vizuri, ukavaa silaha ambazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Waefeso 6:12, 13 kule tukisonga huko mbele. Number 3, mchungaji ili awe salama lazima kundi ambao wanalichunga likuwe linamwombea mara kwa mara, kama huyu mtu atakuwa anaingia kwenye vita ama anapigwa vita. Wakati ule Petro alipokamatwa akapelekwa gerezani ili auawe, maandiko yanasema ya kwamba kanisa lilikuwa linamwombea. Ushindi wa Petro mpaka akatolewa na malaika, malaika wakamtoa gerezani, ilikuwa kwa sababu kundi lilikuwa linamwombea. Kama washirika ama kama kondoo wanaochungwa na mchungaji, wakati ule unapoona mchungaji ako na shida kwenye ndoa yake, kwenye biashara, kwenye uchumi, popote pale, haufai kumsengenya, bali unafaa umuombee sana, maana yeye anakuwa targeted, sio kwa sababu yake tu, lakini kwa sababu ya kondoo ili washambuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu kingine ambacho mchungaji anafaa kufanya, lakini kabla sijafika kule, kabla sijaenda pale, nitie nguvu ile hiyo hicho ambacho nilikuwa naongelea kwamba Yesu kwenye kile kitabu cha Luka 19 mstari wa 40, maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa anaingia Yerusalemu, wanafunzi wake wakawa wanapiga kelele sana. Watu wakamwambia Yesu, waambie hao wanafunzi wako wanyamaze. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaambia, kama hao kinyamaza, mawe lazima watapiga kelele. Kule kupiga kelele kwa wanafunzi wa Yesu, kumbe kulikuwa kunamtia Yesu nguvu ili aende Yerusalemu na afe asulubiwe ili kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini pia kule kutandaza mavazi, mavazi yana present authority. Mtu akiwa na mavazi ananga nguvu ya kutembea. Kwa hivyo yale mavazi yalikuwa yanawakilisha authority, lakini zile kelele zilikuwa zinawakilisha nguvu ambao alikuwa anatiwa na wanafunzi wake. Ndio maana Yesu anasema kama hao ikitokea kwamba wanyamaze, mawe yatapiga kelele. Kwa hivyo namna tu ya kushinda mbwa mwitu wakali kama wameshambulia mchungaji akakaa ni kama amedhoofika, ni pale ambapo sasa nao walio nyuma yake, wale kondoo wanaochunga, nao watapiga kelele ili wamtie nguvu mchungaji aendelee kupigana vita, wampee ushirikiano. Kama kondoo hufai kunyamaza wakati ule unaona mchungaji anapigwa vita, wakati ule anashambuliwa na maroho ya uasherati, maroho ya ulevi, maroho ya hasira, maroho yote yale, unafaa na wewe uingilie kati, upige kelele kama wanafunzi wa Yesu. Maana ukikaa kimya utakuwa umesaidia ndui kumshambulia. Elewa. Lakini pia cha tatu ama cha mwisho ni kwamba lazima yule mchungaji ajue kwamba atatoa hesabu siku ya Kiyama, kwamba hawa nilikupea uliwafanyia nini? Yesu anasema ulionipa wote, kwenye kile kitabu cha Yohana 17, wote niwafikisha kwako salama, isipokuwa mmoja ambaye ni mwana upotefu, yule alikuwa ameandikiwa kupotea. Lakini pia cha mwisho, ili nao kondoo wawe salama, lazima wahakikishe kwamba wanamwamini mtumishi wa Mungu, maana maandiko kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20, maandiko yanasema mwaminini Mungu, ndipo mtathibitika. Waaminini watumishi wake, ndipo mtakapofanikiwa. Barikiwa sana. Huo ndio mwisho wa hiyo topic ya kondoo na mbwa mwitu. Barikiwa sana.